Kwa nyakati ambazo Mungu anatamani kuipeleka dunia katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ni siku ya kwanza kabisa ya semina yetu ambayo Mungu ametupatia fursa ya kuweza kuzungumza maneno haya, na katika semina hii Mungu atakubadilisha kwenye hatua ya mbali sana, atakuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza kusema, ni wasalimie wale ambao wanatusikiliza kupitia redio mbalimbali ambazo ziko. Tunasikika kutoka Rwanda, tunasikika kutoka Kongo. Kwa hivyo kuna watu wanatufuatilia tukiwa hapa. Ni vizuri kuarifu kwamba tumeanza, na Mungu anakotupeleka ni pakubwa sana. Mungu anakotuchukua ni sehemu ndefu mno ambayo hujawahi kuifikiria wala hujawahi kuiona. Nyakati hizi ni nyakati ambazo zinahitaji watu wenye mabavu kunyanyuka kuipeleka kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana makofi mengine makubwa sana. Kwa hiyo wewe unayetusikiliza kupitia redio, unaweza ukachukua kalamu yako na karatasi kwa sababu tuko darasani. Unaweza ukamwambia na mwenzako ambaye pengine umempelekea huo ujumbe wa kusikiliza, na yeye ajiandae. Kabla hatujaanza, tunakupa nafasi hiyo ya kuweza kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uliyeko hapa, tafadhali unaweza ukachukua kalamu yako na karatasi ili tuanze kwa pamoja. Katika semina hii tutajifunza somo lenye kichwa cha habari kinachosema ukombozi wa muda ama kuukomboa wakati. Kuukomboa wakati. Sijui mtanisaidiaje, microphone yangu bado naona haijakaa sawa sawa. Kuukomboa wakati. Sasa wakati Mungu ananiambia kuzungumza somo, ni in fact ni somo ambalo katika maisha yangu sijawahi kulizungumza, sijawahi kulifundisha. Lilinipa wakati mgumu sana namna ya kuanza kulifundisha na namna ya kuanza kujifunza mimi mwenyewe. Lakini taratibu Mungu akawa ananisaidia kuelewa, akawa anajaribu kunifundisha na kunielekeza na anataka tuelekee wapi. Na si somo ningependa sana kulizungumza kwa sababu ya mitazamo iliyoko mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa na ubishano wa muda kidogo na Mungu, nikamwambia kwamba mbona kuna vitu vingi vya kufundisha, kuna watu wanahitaji kufunguliwa, kwa nini tusifundishe deliverance? Kuna watu wanahangaika na mambo ya kiuchumi, kwa nini tusifundishe uchumi? Kwa hiyo nikatumia muda mrefu sana kujaribu kuwaju na Mungu. Lakini akasema hiki ndicho nachotaka ukizungumze, kwa sababu nataka dunia ijue ninachotaka kukisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 16. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 16, Biblia inasema hivi. Tutaanza na mstari ule wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, maana zama hizi ni zama za uovu. Zama hizi ni zama za uovu. Enendeni kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Kwa nini? Kwa sababu zama hizi ni zama za uovu.
Kwa lugha nyingine, anachotaka kusema ni nyakati za uovu. Ni saa ambazo hatari ni nyingi kuelekea nyakati ambazo Mungu anaziandaa kwa ajili ya Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wakolosai sura ile ya 4 mstari wa 5. Wakolosai sura ya 4 mstari ule wa 5. Wakolosai sura ya 4, Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5. Tutaanza na mstari wa pili ili kujenga hoja ambayo nataka kuiweka wazi kwenu nyinyi nyote na wengine wanaotusikiliza kupitia redio zote na redio za kimitandao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai sura ile ya 5, sura ya 4 mstari wa 5. Hem, tuanze na mstari wa pili. Anasema dumuni sana katika kuomba mkikesha katika kuomba huku mkishukuru, mkituombea na sisi pia, kwamba Mungu atufungulie mlango kwa lile neno lake, tuinene siri ya Kristo ambayo kwa ajili yake tumefungwa. Mstari wa 4 anasema ili nidhihirishwe kama ipasavyo kunena, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Waefeso anasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Paulo akizungumza na Wakolosai anasema enendeni kwa hekima huku mkiukomboa wakati, wakati mkiwaendea walio nje. Sasa kuna maswali ya msingi ambayo tayari kichwani mwako yanaanza kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kabla sijajibu maswali hayo, nifuate taratibu kwa sababu najaribu kuweka msingi kusaidia. Tunakokwenda ni mbali sana. Kwa kama hutaweza kunielewa hapa ninaposema, si rahisi sana kuelewa huku mbele tunakoelekea. Neno wakati, neno wakati lina maana ya muda. Lina maana ya muda. Lina maana ya masaa yaliyofungwa kwa ajili ya jambo fulani. Lina maana, Waingereza wanasema lifespan, ukomo. Kwa kila unaposikia wakati, maneno ukomo, muda, lazima yatakuwa ndani humo. Lakini nini maana ya kuukomboa wakati? Kukomboa wakati ni namna ya kutumia muda vizuri kwa jambo unalolifanya. Ni namna ya kutumia muda vizuri kwa jambo unalolifanya. Ni kuulinda muda. Ni kuulinda muda. Sasa unauliza kuulindaje?
Kuutumia vizuri katika vitu ambavyo unavifanya. Ni kufanya vitu kwa muda ulio sahihi. Ni kufanya vitu kwa muda ulio sahihi. Kulinda muda kwa maana ya kutokupoteza muda, kwa maana ya kuwa mahali sahihi kwa wakati sahihi. Sasa ilinisumbua sana kwa nini Mungu anataka kuzungumza swala la wakati hasa kwa Wakristo, na kwa nini Paulo anasema huku tukiukomboa wakati. Kwani kuna umuhimu gani ama kuna uhusiano gani kati ya Biblia na wakati? Kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 26. Kitabu cha Matendo sura ile ya 17, Matendo sura ya 17, Matendo sura ya 17 mstari ule wa 16, wa 26. Biblia inasema hivi: naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika moja wakae juu ya uso wa nchi yote, ikiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Akiisha kuwawekea nyakati. Mungu wakati anaumba ulimwengu aliumba nyakati kabla ya kumuumba mwanadamu. Hakumuumba mwanadamu kwanza, aliumba nyakati kwanza. Kwa nini Mungu aliumba nyakati na hakumuumba mwanadamu kwanza? Kwa sababu mambo ya mwanadamu yamefungwa kwenye nyakati. Mambo ya mwanadamu yamefungwa kwenye wakati. Mambo ya mwanadamu yamewekwa kwenye muda. Mambo ya mwanadamu yamezungushwa kwenye duara linaloitwa saa. Ndio maana Paulo anazungumza umuhimu wa kuukomboa wakati, wakati mtu anapokuwa anajihusisha na mambo ama shughuli mbalimbali, kwa sababu wakati haukusubiri, wakati haukungojei. Mtu anaweza kukungojea, lakini wakati haukungojei. Tunakwenda pamoja? Sasa mwanadamu kama mwanadamu amefungwa kwenye wakati. Mambo yake yote yameongozwa na muda, ikiwemo kuishi kwake na kupoteza maisha kwake. Ndio maana kuna kitu kinaitwa lifespan, na wengine wamezicategorize kutokana na nchi zilivyo, kwamba nchi za ulimwengu wa tatu uwezo wa mtu kuishi ni kuanzia umri fulani mpaka umri fulani. Kwa hiyo kama utapoteza muda, unaweza ukajikuta mpaka unakufa kuna mambo hujayafanya na ulipaswa kuyafanya. Tunakwenda sawa sawa? Haleluya, haleluya. Ndio maana Mungu aliweka nyakati na mipaka kabla ya mwanadamu kuumbwa, kwa sababu Nyakati ni muhimu mno kwa mwanadamu, na mwanadamu sio muhimu kwa nyakati. Wewe ndio unazihitaji nyakati, ila nyakati hazikuhitaji wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mzuri, kabla sijaelekea ninakotaka. Mfano mzuri, walimu humwonea huruma mwanafunzi ambaye yuko shuleni anayejua ana mitihani miaka miwili baadaye, alafu hahudhurii shule. Anayejua ana topics za kukava lakini hafuatilii masomo darasani. Tatizo sio kutokufuatilia. Tatizo ni pale wakati utakapofika wa kitu kinachoitwa mtihani wa mwisho, maandalizi yake ndiyo yatakayotueleza yeye amefanya nini. Ndio maana utasikia watu wanasema, mbona anachezea muda huyu, atakuja kujuta baadaye. Mbona anapoteza muda, haoni muda unakwenda, haoni muda unakimbia, haoni muda unamuacha. Sasa nyakati hazikusubiri wewe, nyakati zinawahi kuelekea kule ambako yule aliyeziumba na aliyeziamuru, kwa sababu Matendo inasema yeye aliziamuru, zinafuata kule anakoelekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana tunapozungumza swala la wakati kujua kwamba wakati ni kitu ambacho hakikusubiri, ila kinahitaji kukombolewa. Na nimekuambia kukombolewa kwa wakati ni wewe kuutumia muda vizuri katika kila jambo unalolifanya. Sasa sio lengo langu kuzungumza kila kitu. Lengo langu ni kuzungumza nyakati za siku za mwisho, huku tukiukomboa wakati katika nyakati za uovu, kwamba mwisho tunapoelekea uwe na uwezo kujua tuko kwenye nyakati gani na umuhimu wa hizo nyakati, kwa sababu hatuko kwenye nyakati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutakuwa tunaenda tunafuatilia taratibu na maandiko mbalimbali kuona jinsi ambavyo Mungu anatuelekeza kuelekea kukomboa wakati na nyakati tulizo nazo. Kukomboa wakati na nyakati tulizo nazo. Mtu anaweza kutambua nyakati kwa saa ambazo zimewekwa na wataalamu, sawa sawa. Lakini mtu anaweza kutambua nyakati kwa kuangalia majira jinsi yanavyokwenda. Mfano mzuri, mtu akiangalia jua anajua jua likikaa katikati ni muda gani na anapaswa kufanya nini. Hana saa, lakini ametazama nyakati, ametazama ishara ya jua. Kumbe nyakati zimefungwa na ishara ndani yake kukusaidia wewe kutambua mazingira uliyoko na wakati ulionao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini liko tatizo moja ambalo Bwana Yesu alihangaika na watu, kwa nini hawatambui nyakati. Kitabu kile cha Luka 12 mstari wa 54 hadi 56. Kitabu cha Luka 12, Luka, kitabu cha Luka 12 mstari ule wa 54 hadi 56, akasema, akawaambia makutano pia, kila muonapo wingu likikuza upande wa magharibi, mara husema mvua inakuja, ikiwa hivyo. Na kila mvionapo kazi na kusema tutakuwa na joto, na ndivyo ilivyo. Enyi wanafiki, mwajua kutambua uso wa nchi na mbingu, imekuwaje basi kuwa hamjui kutambua majira haya na mambo? Na mbona ninyi wenyewe kwa nafsi zenu hamui iliyo haki? Imekuwaje ni ngumu nyinyi kutambua, hali kwamba mkiliona wingu mnajua kwamba mvua inaweza ikanyesha? Lakini nyakati ambazo Bwana Yesu alikuweko kama ishara ndani ya ukombozi wa Israeli kwa ufalme wa Mungu kuja, hawakuweza kutambua. Hawakuweza kutambua. Na Yesu anashangaa kwamba inakuwaje wao wanashindwa kutambua, na wakati yeye yuko katika kipindi kile kama ishara ya ukombozi kwa nchi nzima na dunia nzima. Tatizo lilikuwa ni nini? Kwa nini hawawezi kutambua nyakati? Yako mambo machache ambayo nataka nikusaidie kwa nini walikuwa hawawezi kutambua. Jambo la kwanza ni akili zao zilifungwa zisiweze kutambua. Akili zao zilifungwa zisiweze kutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Biblia inasema hivi: ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini wasizukiwe na nuru ya Kristo, au nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Fikra ni mfumo unaomruhusu mtu kutafakari mambo. Fikra ni akili. Kitabu cha Nyakati 12, kitabu cha Nyakati 12 mstari wa 32. Mambo ya Nyakati, kama kuna mtu amefika hapa anaweza kusoma Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati 12 mstari wa 32. Biblia inasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Wana wa Isakari, watu wenye akili ambao akili zao zilikuwa zina uwezo wa kutambua nyakati. Kwa hiyo hii inaniambia kwamba katika mfumo wa akili wa mwanadamu, Mungu ameachia mfumo ambao unaruhusu kutambua nyakati. Yesu Kristo anashangaa kwa nini hawa watu hawawezi kutambua nyakati ambazo wako. Wana wa Isakari walikuwa na uwezo wa kutambua nyakati kwa sababu akili yao ilikuwa ina uwezo wa kutambua. Swali langu, kwa nini hao walikuwa na uwezo wa kutambua nyakati, wana wa Isakari, na kwa nini hao ambao walikuwa na Yesu walikuwa wanashindwa kutambua nyakati na ishara zilizokuwa zinatokea? Kwa nini ilikuwa ni shida wao kuamini? Kwa nini ilikuwa ni shida wao kujua majira na mazingira waliokuwa nayo ndani ya wakati huo? Kwa sababu fikra zao zilikuwa zimepofushwa, na aliyezipofusha ni shetani ambaye ni mungu wa dunia hii. Shetani kazi yake ni kufunga fikra za watu, kuwazuia wasijue nyakati walizoko na nini wafanye kama kuukomboa wakati. Na anatumia mambo mengi kuwazuia watu kufahamu. Moja ya upofu ambao shetani anautumia ni wimbi la manabii wa uongo ambao wanasahau kuihubiri injili ya kweli na kupeleka mambo ambayo sio msingi. Watu wa Bwana wabaki kubweteka na mambo yasiyokuwa na msingi, wasahau habari ya wokovu.
Amina, amina. Amina.
Kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura 24. Mathayo sura 24 mstari wa 11. Kama umefika nisaidie hapo.
Biblia inasema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, kwa sababu ya kuongezeka maovu. Wakati umehusianishwa na ongezeko la maovu, wakati umehusianishwa na ongezeko la manabii wa uongo. Moja ya kazi ya manabii wa uongo ni kupoteza lengo la watu wasijue wakati walioko. Swali langu, unabii anaokupa utakusaidia kufika mbinguni? Yesu anauliza, kwa nini hamtambui ishara? Fikra zao zimepofushwa, wamezuia kuona, wamefungwa kuona, kwa sababu shetani amewaelekeza katika eneo fulani. Ile injili ya kweli ambayo tunategemea izungumzwe haizungumzwi. Ni mara ngapi watu unasikia siku hizi kwenye mikutano ama makanisani wanaambiwa wanaotaka kuokoka wamwijie Bwana, wanaotaka kumrudia Bwana warudi. Ni mara ngapi? Kwa sababu shetani amegeuza fikra, kawageuza watu kutazama mambo ya duniani, kawageuza watu kutazama injili za pokea muujiza. Haimaanishi kwamba mimi siamini katika kupokea miujiza, na mingine tutaiona hapa leo. Nachozungumza ni nyakati tulizoko na nini kinatupasa kufanya kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mbinguni. Hatuwezi kuacha jambo la msingi ambalo ndilo lililotuleta duniani na kuanza kugeukia mambo yasiyokuwa ya Bwana. Core business ya kazi ya Mungu ni watu kuokoka, ni watu kumrudia Bwana.
Biblia inasema tutaulizwa kwa hesabu ya watu ambao tutakuwa tumewazungumza. Tutaulizwa kwa hesabu ya watu ambao watakuwa wamemrudia Bwana. Hatutaulizwa kwa miujiza. Hatutaulizwa kwa nabii tulizozitoa. Yesu yuko tayari kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Lakini maandalizi ya watu wake hayaonekani kuelekea kama akirudi leo watu watakuwa tayari kumpokea. Swali langu kwako wewe, kama anarudi leo, unakwenda? Mimi sitaki unijibu, jijibu wewe. Kama Yesu anarudi leo, uko tayari kwenda mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Uko tayari kurudi kwenda naye akatakaporudi? Moyo wako umejiandaa? Kwa hiyo eneo moja ambalo shetani amewapofusha watu na fikra zao, wautazame unabii kuliko kutazama neno la Bwana, wautazame unabii kuliko kutazama ufalme wa Mungu. Wakati wote Yesu alipokuwepo, injili yake ilikuwa inasema tubuni, ufalme wa Mungu uko karibu kurudi. Kokote alikokwenda alisema tubuni, ufalme wake uko karibu kurudi. Hii ndio ilikuwa injili ya Yesu Kristo. Neno karibu kurudi maana yake ni wakati. Sasa kuna swali ambalo limekuwa likisumbua watu, na watu wengi wamedanganywa na hilo swali, na matokeo yake ni kwamba wameshafika mahali wanasema, kwanza ni muda mwingi umepita, Yesu hawezi kurudi. Leo ni miaka 2000 toka tunasikia huyo Yesu yuko wapi? Huyo Yesu atarudi kweli? Inawezekana mnatuletea tu mambo ya maigizo maigizo. Na hii ndio inatupeleka kwenye eneo la pili ambalo shetani amelitumia kama kuwafunga akili watu wasitambue na kufahamu nyakati zinavyokwenda na muda walio nao kuelekea kurudi kwa Yesu Kristo. Yesu aliposema tubuni, ufalme wa Mungu uko karibu kuja, alimaanisha, na nataka kukuambia leo, Yesu yuko karibu kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Injili ambayo tunapaswa kuizungumza sasa ni ya watu kutoka dhambini na kurejea kwenye wokovu.
Amina, amina.
Kwani Biblia inasemaje kuhusu wokovu? Warumi 13:11. Warumi 13:11.
Biblia inasema, naam tukiujua wakati
Naam, tukiujua wakati,
kwamba saa kuamka katika
saa ya kuamka katika usingizi. Neno usingizi maana yake nini? Ni upofu. Ni fikra imefungwa. Watu hawawezi kuamka kujua. Kwa nini saa ya wokovu ni sasa? Kwa nini? Msomaji wangu, kwa nini anasema maneno hayo?
kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini.
Kwa maana wokovu uko karibu sana kuliko kule tulikoanza kuamini. Yesu yuko karibu kurudi. Biblia nyingine zinasema saa ya wokovu ni sasa, sio kesho. Saa ya wokovu ni dakika hii. Haleluya, haleluya. Lakini shetani amewaweka watu kwenye usingizi. Shetani amewazuia watu kwenye usingizi. Shetani amewafunga watu kwenye sura ya usingizi wasijue nyakati, ili Yesu awakute hawako tayari. Kwa nini anataka watu wakutwe hawako tayari? Kwa sababu anataka kwenda na watu wengi.
Sababu anataka mfanye Mungu aumie. Ni muhimu kujua nyakati tulizoko. Ni muhimu kujua muda tulioko. Kama hutajua nyakati, huwezi kujua yale ya kupasa kuyafanya kwenye hizo nyakati. Hata ishara zikiachiwa, huwezi kujua. Okay, mna misemo mingi huko mitaani. Mnasema kuona uoni hata picha usome. Maana yake nyakati hizi tulizoko, kama huzioni hata picha huisomi. Jambo la pili, shetani amewafunga watu wasijue Mungu anavyotafakari nyakati na wakati ama hesabu ya muda. Shetani amewafunga watu wasijue jinsi Mungu anavyozihesabu nyakati na muda, na waone kwamba bado wana muda mwingi sana duniani. Kitabu kile cha waraka wa Petro, waraka wa Petro, waraka wa Petro, waraka wa Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8.
Biblia inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja.
Kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000. Sasa tatizo liko wapi kwa mtu anayesema Mungu hawezi kurudi kwa sababu leo ni miaka 2000? In other words, kwa maneno mengine, hesabu ya Mungu na ya binadamu ni tofauti. Kwa sababu anasema miaka 1000 ni sawa sawa na siku. Kwa lugha nyingine, kama anazungumza hapa sasa, miaka 2000 ni sawa sawa na siku ngapi? Kwa Mungu ana siku mbili, wewe unahesabu 2000. Sasa swali langu, unapolalamika ni miaka mingi, nini maana yake? Ni siku nyingi, nini maana yake? Ukilalamika ama ukibeza kwamba ni muda mrefu sana, ni kwamba shetani amefunga fikra zako usiende kwenye hesabu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba yuko karibu kurudi, nachotaka ujue kwenye akili yako ni kwamba yeye anaangalia na siku mbili toka Yesu Kristo arudi, toka Yesu Kristo asulubiwe, toka Yesu Kristo afufuke kutoka kwenye kaburi. Anahesabu ni siku mbili. Lakini kwa sababu yuko anayepotosha, yuko ambaye anaharibu fikra za watu wasisukiwe na nuru ya Kristo, wasijue ukweli unaohusiana na swala zima la injili ya Yesu Kristo na siri zake, anawazuia watu kutambua nyakati na wakati. Muda ambao Mungu anautazama na wewe unaoutazama ni tofauti. Sasa labda nikuulize wewe, kwa hiyo siku tatu ni nyingi kweli? Siku tatu ni nyingi? Kitabu cha Zaburi kinasema hivyo hivyo. Yeye hutazama siku 1000 kama siku moja iliyopita jana. Mungu haendi na hesabu unaoenda nayo wewe. Ukiona unahangaishwa na hesabu hii ya miaka 2000, Tatizo sio la Mungu, tatizo ni la kwako wewe ambaye unataka kwenda kwa hesabu ambazo shetani anakudanganya nazo. Kwa sababu Biblia inamtaja kama ni baba wa uongo, na kazi yake ni kudanganya. Kazi yake ni kugeuza fikra yako itazame yale ambayo Mungu hataki uitazame. Toka kipindi cha Eden yeye aligeuza ukweli. Yeye ni mdanganyifu. Sasa hoja ya kwamba Yesu hawezi kurudi inafanana na hoja ya watu ambao Nuhu anajenga safina, wao wanamwambia mvua haiwezi kuja. Hoja hii inafanana na watu ambao walikuwa wanambishia Nuhu wakati anajenga safina. Anasema Nuhu umechanganyikiwa, kwa sababu haya unayoyasema hayawezi kutokea. Lakini saa ilipofika wakati Nuhu anajenga safina, mvua inaanza kushuka, ndipo watu walipojua kwamba Mungu kweli ameruhusu gharika. Lazima uamue kubadilika. Nyakati tulizo nazo ni nyakati zisizo sawasawa. Ni nyakati ambazo dalili zote kuelekea mwisho wa dunia zimekamilika. Ukikataa kuona ni kwa sababu ya ugumu wako moyoni. Kwa sababu Biblia inasema ni kwa sababu ya ugumu wao. Lakini dalili zote zimefika. Na Bwana anasema yuko mlangoni. Nini maana yake? Maana yake yuko karibu kuingia. Sasa fikiri kama anasema yuko mlangoni, je, wewe uko wapi? Inawezekana zungumza na mtu yuko nje ya nyumba. Alafu Yesu amesimama mlangoni. Na kama amesimama mlangoni, una uhakika wewe uko ndani ya nyumba ile akifungua kukute? Maana kama anasema yuko mlangoni, maana yake amebakiza hatua ya kufungua mlango aingie ndani. Swali ni kwamba anakukuta ndani ama hakukuti ndani? Ama utakuwa kama wale wanawali watano ambao walitoka nje kutafuta mafuta wakakuta mlango umefungwa. Nyakati tulizo nazo hazihitaji hata dakika moja usiwe hauko tayari, maana Yesu yuko tayari kurudi. Yesu yuko karibu kurudi. Na ni muhimu sana watu kujua hili. Na ili watu walijua, ni lazima wabadilishe maisha yao, ni lazima wabadilishe vitu wanavyoviishi, ni lazima wabadilishe wanaoyaamini.
Amina.
Kitakacho kupeleka mbinguni sio miujiza utakayoipokea. Kitakacho kupeleka mbinguni ni wokovu.
Amen.
Biblia inaniambia mtu mmoja akiokoka kuna furaha kubwa mbinguni. Haikuniambia mtu mmoja akipata miguu na akatembea. Haikuniambia kwamba mtu mmoja akipata miujiza furaha iko mbinguni. Biblia inaniambia Yesu yuko tayari kuwaacha 99 akamfuata mmoja aliyeko nje. Anachojaribu kusema ni nini? Mungu anathamini sana mtu mmoja akibadilika maisha yake. Lakini kama hatutaweza kuihubiri Injili, shetani anatufanya tubweteke kuelekea wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Shetani anatufanya tubweteke kwa sababu moja ya sharti la Yesu kurudi, moja ya sharti la Yesu kurudi, Biblia inasema itakapohubiriwa Injili duniani kote.
Mjue kwamba wakati huo mimi ndio nitarudi, kwamba hatarudi mpaka injili iwe imemfikia kila mtu. Swali langu, kwa kazi tunazozifanya sasa hivi za injili, tumeshawafikia watu wote kumruhusu Yesu kurudi? Hapana. Na kama ni hapana, maana yake tunaomzuia Yesu kurudi ni sisi wenyewe, kwa sababu shetani ametubwetesha, hatufanyi kazi ile ambayo Mungu ametuleta tuifanye, watu waokolewe, hii Yesu arudi, tukaanze kuishi maisha naye mapya ambayo ameyakusudia. Kama sharti ni watu kuokoka, kama sharti injili lazima ihubiriwe, watu waisikie. Na wewe unajua kwamba injili kuna watu haijawahi kuwafikia kabisa mpaka saa hii. Wanaomchelewesha na watu ambao wataamuliwa kama ataamua kurudi leo, watakaohukumiwa ni mimi na wewe, kwa sababu injili hiyo haijawafikia watu, kwa sababu tumeketi mahali. Kwani hujasoma kitabu cha Mathayo sura ya 25 nena mstari wa 43 na 44? Anasema ni nani mtumwa mwaminifu atakayechukua jukumu la kupeleka chakula kwa watu ili wakipate? Hebu tusome hilo andiko.
Mathayo 25 mstari wa 43.
Yes.
Maandiko yanasema, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama.
Ndio. Aha. Ndio.
Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmoja.
Mathayo 24. Mathayo 24 mstari ule wa 45. Anzia 44.
Mathayo 24:44.
Ndio.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja.
Ndio.
Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili, ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake?
Taratibu. Ni nani aliye mtumwa mwaminifu? Namba 1. 2, mwenye akili. Kwa sababu kumbuka nimekuambia shetani anadili na akili za watu kuzipofusha zisitambue nyakati. Mungu anasema kupitia Mathayo, ni nani aliye mwaminifu tena mwenye nini? Maana yake kama huna akili si rahisi kuoperate, sio rahisi kufanya hayo ambayo Mungu anayazungumza hapa. Mwenye akili maana yake ni nini? Mwenye uwezo wa kutumia akili zake na zikazaa kitu. Mtu ambaye anaweza akafanya jambo na lisifanyike, uwezo wake wa akili ni mdogo. Na sasa kunaweza kuwa kuna sababu nyingi, anaweza kama amechanganyikiwa. Sababu zingine, wengine mmewahi kuona mandondosha mtaani, si ndio eh? Maana yake wanawaloga ili akili zao zisiwe sawa sawa. Lakini hapa anasema ni nani mtumwa aliye mwaminifu, mwenye akili, mwenye uwezo wa akili. Paulo anawaambia Wagalatia sura ile ya 3, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani amewaloga? Paulo anahusianisha akili za Wagalatia ambazo zilikuwa hazifanyi kazi na uchawi ambao ulikuwa unaelekea, pengine umeathiri akili zao zisimtambue Kristo. Lakini sisi tunajua wazi kwamba anayezuia akili zisifanye kazi ni shetani, kwa sababu Biblia inaniambia naye Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo unapoona watu hawapokei injili, moja, unapoona watu hawapeleki injili, shetani anashughulika na akili za hao wanaoitwa watumwa waaminifu. Haujanielewa? Unaweza ukawa mtumishi wa Mungu lakini sio mtendakazi mwaminifu na mwenye akili, kwa sababu shetani amecheza na akili yako, na yeye ndiye anakupa ujumbe wa kupeleka kwa watu na sio Mungu anakupa ujumbe. Kwa sababu hata Yesu alipokuwa akizungumza na Petro, hata Yesu alipokuwa anazungumza na Petro, baada ya kumuuliza Petro aligarantii kwa Petro alimuuliza Yesu na Yesu akamgarantii akamwambia, kwanza utapata uzima wa nini? Na hayo mengine ndio utafanya nini mara 100. Kitabu cha Mathayo 6 kinasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine. Lakini kilichotokea sasa hivi ni kwanza hayo mengine, ufalme wa Mungu baadaye. Sasa ukishaona mtu anatafuta hayo mengine, ufalme wa Mungu baadaye, tambua nyakati ulizoko. Kwa sababu sharti haya mengine ni ziada. Neno mtazidishiwa maana yake ni ziada. Itazidi pale ulicho nacho. Ulicho nacho ni nini? Ufalme wa mbinguni. Utaongezewa kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu anamwambia Petro, nitakupa mara 100 kwanza ya mbinguni. Utapata uzima wa milele kwanza. Project ya Mungu ni uzima wa milele na si kitu kingine. Endelea.
Ambaye Bwana wake alimweka juu ya nyumba yake, awape watu chakula kwa wakati wake.
Aha.
Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo. Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake, Bwana wangu anakawia, akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi, bwana wake mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua.
Aha.
Atamkata vipande viwili na kumwekea fungu lake pamoja na wanafiki.
Amen. Hapo hapo. Sasa kuna mambo hapa Biblia inayazungumza la huyu mtumwa mwaminifu ambaye amepewa jukumu tena akiwa na akili kukipeleka chakula kwa wakati. Kumbe unaweza ukapeleka chakula lakini si kwa wakati. Ndio maana Paulo anasisitiza kuukomboa wakati. Unaweza, Mungu amekwambia ukafanya jambo fulani na wewe ukachelewa kulifanya kwa sababu ya mambo yako na ratiba zako. Lakini Mungu anasema huyu atakayepeleka chakula kwa wakati ili watu wakipokea kile chakula, huyu ataitwa mtumwa mwema, na huyu atapewa nafasi mbele za Mungu na atatawala. Swali nalojiuliza, lishe ya mtu inategemea aina ya chakula anachokula. Ni aina gani ya chakula sasa hivi kinaachiwa kama injili kwa watu ili wakile, kutoka kwa hawa wanaoitwa watendakazi wa Mungu, kutoka kwa hawa wanaoitwa watumwa waaminifu? Ni chakula kinachowaandaa watu kwenda mbinguni ama ni chakula ambacho kinawaandaa watu kwenda motoni? Ni haya maswali ya kawaida kabisa ambayo unapaswa kuyafikiri. Kama daktari anakuambia aina ya chakula unachokula kinaweza kuathiri maisha yako, na anakutengenezea menu ili ule, ili maisha yako yanusurike. Nataka ufikiri kwenye ufalme wa Mungu aina ya chakula kinachopelekwa kwa watu ili watu wakile. Kama ni chakula ambacho sio bora, nini matokeo yake? Kama ni injili sio sahihi, nini matokeo yake? Kama Biblia inasema mtumwa mwaminifu, umewahi kufikiria kwamba hakuna watumwa wasio waaminifu? Kama kuna watumwa waaminifu, kuna ambao sio waaminifu, ambao kazi yao ni kupeleka chakula kisichokuwa kizuri katikati ya watu. Na moja ya chakula ambacho kimekuwa sio kizuri ni chakula cha kuambia pokea magari. Ninakutabiria, zinatuchelewesha hizo. Swali langu, magari ukayapata matano. Swali langu, magorofa ukayapata matano. Alafu Yesu akarudi, ukapoteza nafsi yako. Haya ndio maswali Yesu alikuwa anawauliza katika kitabu cha Mathayo, ya kwamba ya nini upate vitu vyote na uipoteze nafsi yako? Aina ya chakula unacholishwa na mtumwa anayekuletea ni muhimu sana. Wapi unaabudu, wapi unakaa ni jambo la muhimu sana. Usiparamie tu kila kanisa unakwenda kuabudu eti kwa sababu tu unataka moto mpya. Unaona tu injili, watu wanahubiriwa miujiza, wewe unakimbia huko. Huku ndio kwenyewe. Mimi sikuzuii, lakini najaribu kukutafakarisha, kwa sababu tunachozungumza hapa ni chakula. Fikiri umekula chakula chenye sumu. Aina ya chakula unachokula na anayekulisha kitatuambia tu. Hatuhitaji kuambia umekula sumu. Matokeo ya sumu yatatuambia nini umekula. Ndio maana nazungumza nyakati tulizoko, nikiwa na ujasiri wa kuinena injili iliyo hai. Wakati tulioko ni wakati sio mzuri, ni wakati ambao watu wamedumazwa na injili sio ya kweli, ikiwa ni lengo mojawapo na mkakati wa shetani kuzuia watu wasiende mbinguni. Swali langu, akitokea Yesu hapa leo mlangoni pale, anafungua anasema ndio nimefika hivi, unakwenda? Sasa usiniambie unajua, unakwenda. Maana si maswali tunataka kujiuliza siku hizi, si maswali tunataka kuambiwa sasa, ni maswali ambayo watu hawataki kuyasikia. Lakini ukweli ni kwamba hatuko kwenye nyakati nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano mwingine ambao watu wamezuiliwa kujua ishara ni macho yao kufungwa. Jambo jingine linaloonyesha watu wamefungwa wasielewe ishara na nyakati, watu wasiweze kuukomboa wakati, ni kufungwa kwa macho yao. Kitabu kile cha Mathayo, Mathayo sura ya 13, Mathayo sura ile ya 13, Mathayo sura ya 13 mstari wa 14. Mathayo 13 mstari ule wa 14.
Biblia inasema, na neno Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wamefumbwa.
Na macho yao wamefumbwa. Lakini kinachonishangaza, hao watu wanaozungumza macho yao yamefumbwa, macho yao kiuhalisia hayajafumbwa, kwa sababu wanaona wanatembea, hawakosei njia. Sasa anaposema macho yao yamefumbwa wakati sio vipofu, maana yake ni nini? Kama hawagongwi magari barabarani, wanaona barabara wanazozipitia, wanafanya kazi kwa kutumia macho yao haya. Macho yaliyofumbwa anayoyazungumza ni macho gani? Matendo 28:26. Matendo 28 mstari wa 26.
Biblia inasema, akisema, enenda kwa watu hawa ukawaambie, kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua. Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba,
Macho yao yamefumbwa.
wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponya.
Macho yao yamefumbwa. Sasa nikawa najaribu kutafuta kuelewa, hawatasikia kwa sababu alikuwa anazungumza habari za siku za mwisho. Kwa nini hawawezi kusikia hizi habari? Kwa nini hawawezi kuzielewa? Na watu wanaowazungumza hapa sio vipofu wala vilema, ni watu walio na macho yao, na ukimpeleka kwa daktari wa macho atakwambia macho yake yako vizuri sana kuona, wala hamna shida. Swali langu likawa, Mungu alikuwa anazungumza macho ya aina gani ambayo yanamwezesha mtu kuona nyakati na kuukomboa wakati? Hili ndio lilikuwa swali langu kubwa sana kwenye moyo wangu. Kitabu kile cha Luka sura ya 24 mstari wa 25, Yesu ndio anafungua aina gani ya macho haya.
Luka 24:25, Biblia inasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Mstari wa 32.
Hapo hapo. Kama hawa watu walikuwa wanatembea na Yesu, na wakati wanatembea naye, walipofika wanakotaka kuelekea, Yesu akataka kuwaambia kwamba mimi ninaelekea mahali kwingine. Wakamwambia, tumefika, tungekukaribisha uweko nyumbani mwetu ili upate chakula na sisi. Biblia inasema walikuwa wanaona njia wanayoielekea. Maana yake macho yao yalikuwa yanaona wanakwenda wapi.
Hilo ni moja. Jambo la pili, kama macho yao yalikuwa yanaona wanakoelekea na wakafika nyumbani na wakaketi na Yesu, kwa nini Yesu anasema baada ya kuwapa kile chakula macho yao yakafumbuliwa? Maana yake haya hayakuwa macho ya nyama. Yesu alikuwa anazungumza habari ya macho ya ufahamu wa kutambua mambo, hasa yanayohusu habari za siku za mwisho na habari za Yesu Kristo mwenyewe. Na macho haya shetani alikuwa ameshayafunga wasiweze kutambua, kwa sababu ukisoma nyuma, wakati wanatembea naye anazungumza nao, baada ya kufunguliwa macho akatambua huyu ni Yesu, wakaanza kuambiana hapo chini, wanasema hivi, oh, kumbe ndio maana mioyo yetu ilikuwa inafanya nini? Inawakawaka.
Yes.
Kumbe aliyekuwa anazungumza na sisi ni Yesu. Sasa kama walikuwa wameshaanza kusensi dalili za kujua kwamba hiki kitu kinachoendelea hapa sio cha kawaida, kwa nini walishindwa kujua baada ya dalili zile kuwa aliyekuwa katikati yao ni Yesu? Shetani alikuwa amefunga mfumo wao wa kutambua, wa kufahamu, usiweze kuona. Macho yao ya ndani yalikuwa yamezuiliwa kuona. Macho yao ya rohoni yalikuwa yamefungwa kuona. Na Yesu alilitambua hili. Baada ya kuligundua akawapa msaada sasa. Wakati wanakula na yeye akatengeneza chakula chake. Baada ya kuwapa ule mkate wamekula, Biblia inasema macho yao yakafumbuliwa, yakatambua kuwa huyu ni Yesu aliyekuwa katikati yao. Kama yalifunguliwa, nani aliyafunga? Kama yaliruhusiwa kuona, kama Yesu ndiye aliyeruhusu kuona, nani aliyehusika kuyafunga? Nani aliyeweka upofu wa macho ya rohoni yasione? Nani aliyezuia uoni wao wasimtambue Yesu? Kwani anaposema mbegu ilipopandwa nyingine zilidondoka kwenye udongo ule ulio mgumu na haukuweza kumea, maana yake nini? Ni udongo ulio ambao ulikuwa hauwezi kumtambua Yesu Kristo. Maana yake hauwezi kubeba na kuzalisha kitu chochote kile. Kwa lugha nyingine, hata injili ingezungumzwa vipi, hata injili ingesemwa vipi, kama shetani amewahi mfumo wako wa kuona mambo, wa kutambua, hauwezi kuzukiwa na nuru ya Kristo. Na moja ya jambo ambalo Yesu shetani analifanya sasa ni kufunga macho ya watu wasijue nyakati walizoko. Ni kufunga fikra za watu, watu wasijue ni kipindi gani na ishara zipi zinaweza kutusaidia kujua Yesu anarudi. Ndio maana mtu sasa hivi ukimwambia habari za kuokoka anakuona kama mshamba fulani, kama mtu ambaye umepitwa na wakati. Tatizo sio yeye, tatizo ni macho yaliyoko ndani yake yamefungwa. Na sasa kufungwa kwake kuna namna nyingi. Wapi unakwenda kuabudu na nani anayekupa chakula ni jambo la msingi.
Haukusoma kile kitabu cha Hesabu 23? Hesabu 25. Hebu nisomee Hesabu 25. Nikuonyeshe jambo ambalo wewe hujaona. Hesabu 25. Yes, soma.
Hesabu 25 mstari wa kwanza. Basi Israeli akakaa Shitimu.
Ndio.
Kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Waliwaalika hao watu waende sadakani.
Sadaka walizowachinjia miungu yao.
Sadaka walizowachinjia miungu yao.
Watu wakala chakula.
Watu wakala chakula.
Wakaisujudu hiyo miungu yao.
Wakaisujudu hiyo miungu yao.
Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori.
Wakajiungamanisha na Baali Peori, miungu iliyokuwa inaabudiwa na wale ndugu. Wamekaribishwa chakulani, wakaenda kula chakula. Baada ya kula, Biblia inaniambia wakaabudu ile miungu. Sasa ukimwambia Muisraeli saa hiyo aliyekwenda kula chakula, anasema mimi sikusujudu kwenye ile miungu. Swala sio kusujudu, swala chakula ulichokula kilikuwa kimetolewa kwenye miungu. Kwa kukila tu tayari umejiungamanisha. Kwa kukila tu tayari wewe umekuwa wa kwao. Cheki na mistari ya chini pale. Biblia inasema Mungu akakasirika akawachapa Waisraeli. Wapi ulikwenda kuabudu ukala chakula? Wapi ulikwenda kuabudu ukapewa injili? Wapi ulikwenda kuabudu ukaletewa chakula mezani na watumishi wasio waaminifu? Ukapokea hiyo injili na imekupoteza. Ukapokea hiyo injili na imekuondoa kwenye uwepo wa Bwana. Ukapokea hiyo injili na imekufanya sasa umekuwa mtu ambaye huwezi kuwa na hamu hata ya kuja kanisani. Injili unayoipokea ni chakula. Injili unayolishwa ni chakula. Ikiingia kama sio sahihi, inafunga uwezo wako wa kufahamu. Na ndio maana Yesu alionya sana, nyakati hizi ni nyakati mbaya. Ana heri mtumwa mwaminifu. Kama kuna watumwa waaminifu, jua kuna watumwa wasio waaminifu, na watakuletea chakula mezani. Usiwe kama makinda ya ndege. Kazi yao huwa ni kupanua mdomo, yakisikia tu kile kichali chao kimegongwa-gongwa, bila kujua anawezekana ni adui au kweli ni mama yao ameleta chakula. Yenyewe yakisikia chakarakayana tayari mdomo huo hapo. Kuwa kama watu wa Beroya. Katika kitabu cha Matendo, Biblia inasema hawa walipohubiriwa Injili walikwenda kuichambua waione kama ni kweli. Acha kupokea pokea tu unachopokea. Nani anakuletea chakula ni muhimu sana, kwa sababu kinaweza kufunga moyo wako. Nani anasimama madhabahuni kukuambia Yesu anaponya? Mchunge sana, kwa sababu wako wengine watasema Yesu Yesu, lakini Biblia inasema hawatambui. Ishu sio anayesema Yesu, ishu yuko upande gani? Kwa sababu kuna wengine Biblia inasema kabisa tulitoa pepo kwa jina lako, lakini hatawakataa. Hawa ndio watumwa wasio waaminifu. Tulihubiri kwa jina lako, atawaambia tokeni, si wafahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Macho ya watu wengi yamefungwa kuto kuzitambua nyakati na mambo yanayowapasa kutenda kwenye hizo nyakati kwa sababu ya aina ya chakula walichokula. Kama sio Yesu kuwasaidia wale ndugu kuwapa ule mkate, pengine wangebaki hawajajua yule alikuwa ni Yesu Kristo mpaka dunia inapokwenda kuisha. Leo nimekuletea mkate ukufungue macho yako. Leo nimekuletea neno la Bwana likufungue macho yako. Wewe unayenisikiliza kupitia redio zote, Bwana amekuletea mkate kuelewa, ukusaidie kutofautisha. Bwana amekuletea chakula kitakachofungua moyo wako. Lakini wajibu ni wa kwako kukubali au kukataa. Wajibu ni wa kwako kufungua moyo wako. Wajibu ni wa kwako kuamua, je, unapokea ama hupokei? Wajibu ni wa kwako. Mimi kama mtumwa mwema nitafanya kazi yangu, pengine nikapata sehemu yangu na kumiliki na Yesu Kristo. Swali ni wewe uliyeipokea injili hii. Swali ni wewe unayenisikiliza hapa. Yesu akirudi leo unakwenda? Na usifanye mchezo kwamba ukadhani Yesu hatarudi. Nataka kukuambia hii ni habari ya hakika. Yesu yupo na atarudi. Na yuko tayari kurudi. Tatizo kuna mambo ambayo hatujayaweka sawa, ndio maana anachelewa. Mojawapo nimekuambia mpaka injili ihubiriwe kila mahali. Kwa lugha nyingine sisi ndio tunamchelewesha. Ndio maana anasema katika kitabu cha Mathayo, mwombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Maana yake ni kwamba watenda kazi ama watumwa walio waaminifu kwa ajili ya kazi ni wachache. Asingetuambia tuombe watenda kazi wawepo wengi kama wapo wengi. Unaweza ukawa na wahubiri wengi, lakini wangapi walio waaminifu? Wangapi walio kazini kuitenda kazi? Wangapi wanaopeleka chakula kilicho sahihi? Kumbuka wakati wa Elia, wakati analia na Bwana anasema, nabii nimebaki mwenyewe. Mungu anamwambia hapana, haujabaki mwenyewe. Tatizo kuna wengine wamejificha, ni waoga. Kuna watu mko hapa, Bwana anataka watumie, lakini mmejificha, hamtaki kujitokeza. Mnaogopa kuonekana kuwa watumishi wa Bwana. Inawezekana ulikuwa na uoga huo kama wa kwangu. Kwani unafikiri mimi nilipenda kwa mtu ambaye ningetaka kumtumikia Bwana? By the way, nafanya kazi zangu na zinanilipa vizuri sana. Ningeweza kuendelea nazo nyingi tu. Usifikiri kuja kuhubiri injili ya Bwana nimekosa vitu vya kufanya. Ni moja wa akili ninalipwa vizuri sana. Lakini kuna faida gani na hizo hela ambazo ninazipata alafu nisifike mbinguni, ama nikafika mbinguni nikaulizwa hesabu yako iko wapi? Simama mahali ulipo. Kazi yako isikuzuie kumtumikia Bwana. Bwana ameniambia anataka kunyanyua watu watakaomtumikia kwa kasi, maana muda hauko tena.
Injili hii itahubiriwa kila mahali, kila wakati, kwa sababu tumepokea injili ambayo isiyokuwa sawa sawa. Bwana yuko tayari kurudi. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Nani yuko tayari kumpa Yesu maisha yake? Usiogope, niliwahi kufanya hatua hiyo mimi siku moja. Wewe uliye tayari, hata unayetusikiliza kwenye redio, usiogope. Usifikiri ni aibu. Ni nani yuko tayari? Nani anataka kumrudia Yesu? Aliye tayari nanyoshe mkono. Tutaomba na wewe. Narudi. Nani yuko tayari? Usiogope. Fanya maamuzi. Rasho maseketakata. Kada muda wa kutafakari maisha yako.
Unikaribishe
Oh Yesu, asante.
Bwana, narudi, narudi, narudi kutoka mbali. Sasa unikaribishe Bwana, narudi, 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 narudi kutoka mbali. Sasa Bwana, narudi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa wanao walioamua kurudi. Bwana, asante kwa wanao ambao Bwana wamekuja mahali hapa. Asante Bwana kwa sababu umepitisha neno lako. Kazi imebaki kwao kufanya maamuzi Kristo. Nabii Bwana, ninaweka mikononi mwako saa hii wafanye maamuzi yaliyo sawa sawa. Viko vyakula vingi ambavyo vimeachiwa, lakini kiko chakula sahihi Bwana mikononi mwako. Maombi yangu Bwana, wale chakula kilicho sahihi. Natawanya kila chakula kisichokuwa sahihi ndani yao, na Bwana uwapokee katikati ya maisha yao. Asante Bwana kwa sababu unapita ndani yao. Asante kwa sababu Bwana uwepo wako unapita. Saa hii tunapoingia kwenye saa ya uponyaji, Bwana utakwenda kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumeomba na kuamini, kila mmoja aseme amina. Amen. Ukiwa umesimama hivyo, wangapi wanaumwa? Nani aliye na tatizo? Nani aliye na shida ambaye anaumwa? Bwana yuko hapa. Sogea mahali hapa. Sogea. Usiogope, Bwana yuko hapa kukuponya. Bwana yuko hapa kukuponya. Sogea, weka, simama hapa, simama hapa. Nani mwingine yuko anaumwa hapa? Inawezekana kuna ndugu yako yuko nyumbani. Inawezekana wewe unayenisikiliza kwenye redio. Tunataka kuomba na watu wanaoumwa. Mungu hana umbali kabisa. Bwana hana umbali. Nguvu za Mungu ziko kila mahali. Inawezekana kuna ndugu yako anaumwa na unatamani usimame kwa niaba yake. Songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Inawezekana uko redioni na uko hapa, miguu yako imefungwa na haiwezi kutembea. Popote uliposhika miguu yako. Mungu ananiambia kuna binti ambaye anatoka uchafu sana sehemu zake za siri. Mahali uliposhika sehemu ya tumbo lako. Nyanyua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimekuja uniponye wewe. Wewe ndiye unayeponya. Na mimi niko tayari kupokea uponyaji. Niko tayari kupokea uzima. Niko tayari kupokea uzima. Katika jina la Yesu Kristo. Napokea uzima ndani yangu. Napokea uzima ndani yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Chochote kinachonisumbua, Bwana uniponye." Endelea kuomba. Father, in the mighty name of Jesus. Rasho pasekete. Maka pasekete. Lazo mashekete. In Jesus' name, my glory.
Kwa sababu Bwana anafanya. Wengine mnabubujikwa na machozi, wala usizuie. Msaidieni huyu mtoto, maana nguvu za Bwana ziko karibu hapa. Nguvu za Bwana ziko hapa tayari. Nguvu za Bwana ziko tayari hapa. Rasho kasakatayama. Zitapita katikati yako kupitia. Zitapita kutawanya vyote. Warabashasakatayama. Rado mazete yebo shakata. My Lord, my God. Bwana pita utawanye vyote. Endelea kuomba usinyamaze. Endelea kuomba usinyamaze. Kuna wale ambao wana kiu za ngono na hazitaki kukoma. Umejaribu namna ya kufanya zote huwezi. Bwana anakata kiu hiyo. Bwana anavunja kiu hiyo. Bwana anaharibu kiu hiyo. Bwana anavunja kiu hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Natawanya hiyo kiu. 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 Tawanyika kwa jina la Yesu, tawanyika. Usinyamaze, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Mshikilie, mshikilie. Pokea kwa jina la Yesu. Ewe roho, tawanyika. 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 Rasho masekete. Usinyamaze, endelea kuomba. Tawanyika. Tawanyika kwa jina la Yesu Kristo. Ewe roho ya kipepo, ewe roho ya giza na kila roho ya kipepo, nasema tawanyika kwa jina la Yesu. Mapepo yote nasema tawanyika kote mliko huko. Roho za giza zote zinazopita nasema tawanyika. Magonjwa yote nasema tawanyika. Nasema tawanyika. Karoshasakata. Kila kiu zisizokuwa za Bwana nasema zitawanyike sasa. Tawanyika kwa jina la Yesu. Ratsakatakapa. Tawanyika kwa jina la Yesu. Nakata kiu zote. Tawanyika. Pepo ondoka. Anza kukemea mapepo yote. Anza kujifungua sasa. Mwambie Bwana, kwa jina la Yesu niko huru. Vunja madhabahu ulizo nazo. Mwambie Bwana, navunja madhabahu zinazozuia nisizukiwe na nuru ya Kristo. Vunja madhabahu, vunja madhabahu. Vunja madhabahu. Vunja madhabahu zote. Nasema vunja. Kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuharibu zote. Tawanya sasa. Tawanya sasa. Haribu zote. Bwana yuko hapa kuharibu madhabahu za giza. Vyakula ulivyokula.
Usinyamaze, anza kutawanya vitu vyote vinavyozuia nuru ya Kristo isikuzukie. Mifumo yako ya akili inazuiliwa, nasema tawanya. Rasho masekete rada zeketayama hayabausha sakata. Pepo uliyefunga achia. Pepo uliyefunga achia. Fikra potofu nasema achia sasa. Shika kichwa chako, anza kuondoa fikra potofu, anza kuondoa fikra potofu. Tawanya sasa, anza kusema. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Rabosha sakata. Anza kukemea fikra hizo potofu. Anza kukemea fikra potofu ambazo zinazuia kuzukiwa na nuru ya Kristo. Kemea, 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 kemea. Rosha kata ya masete. Rado zeke ya masata. Pepo shetani na kukemea sasa. Nakemea kwa jina la Yesu Kristo. Nakemea kwa jina la Yesu. Pepo toka. Mizimu achia watu. Rasho kate ya masakata. Rasho pasekete. Mlioko kwenye redio, shika vichwa vyenu, anza kukemea vyote, tawanya, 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 tawanya. Karabasheketera. Radobaseketera. Arodoshekete. Bado hujaomba, bado, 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 bado. Rasho sakataya. Akili zilizofungwa, akili zilizozuiliwa, natawanya sasa, natawanya sasa. Orashakataya radobaseketaya rasho paseke rasho kasakata rabashakataya. Nguvu za Mungu ziko hapa tayari, usiziache, usiache zikakuacha hivyo hivyo. Usiache, usinyamaze. Katika jina la Yesu Kristo.
Mwana Mungu aliye hai. Unaweza kurudi kuketi. Unaweza kurudi kuketi. Unaweza kurudi kuketi. Pigie Bwana makofi makubwa sana. Pigie Bwana makofi mengine kama unampigia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Kuna mtu mzazi wake anaumwa na uko mahali hapa, mama yako anaumwa na mmejaribu kwa namna nyingi nyingi, pengine mnakata tamaa sasa. Bado nasikia kuna mwingine wa pili. Ni nafasi yako. Mungu ni halisi katika kutenda. In this moment God anafanya chochote kile. Rasho maseketea. Usicheze na nguvu za Mungu. Shika mahali ambako mama yako anaumwa. Shika mahali ambako mama yako anaumwa. Naomba ile microphone, naona kama imeishiwa betri. Naomba ile microphone nyingine. Hala sheko taka sekete. Uliyeko huko, nyanyua mkono wako juu ya hawa watu. Utaona nguvu za Mungu zinaanza kutembea. Utaona watu wanatetemeka tu hapo. Wala don't, utaona nguvu za Mungu. Kadri wanavyotetemeka ndivyo uponyaji unavyoendelea huko. There is a presence of God right now is operating. I declare healing. I declare healing. Tayari wanaanza, oh, there the chances is going on here. Rashesketokatakata. Kila kinachosababisha mama aumwe, natangaza uponyaji sasa kwa jina la Yesu Kristo. Miguu inayomsumbua yule mama na ipotee sasa. Tumbo linalomsumbua, kansa inayomfunga, kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru kansa yenyamaze. Naamuru kansa yenyamaze. Kwa jina la Yesu Kristo. Kansa, hata miguu, tawanyika. Wewe mama unayeumwa mgongo, na kuamuru sasa huo mgongo na unyooke, pingili zianze kutembea. Rashakata. Miguu inayokusumbua, naamuru uponyaji sasa. Naamuru uponyaji sasa. Naamuru uponyaji sasa. Naamuru uponyaji sasa. Kuna mtu yuko baba yake ana kisukari. Tuko kwenye operation sasa. Kuna mtu yuko hapa baba yake ana kisukari. Nyanyuka mahali ulipo. Kama uko mbele hapa hapa sawa, endelea. Lakini unyoshe mkono.
Usione aibu kwa sababu ni saa ya wokovu. Shika kichwa. Ni baba yako eh? Shika kichwa. Nasema kisukari kwa jina la Yesu Kristo, tawanyika. Nasema tawanyika. Nasema tawanyika. Rosha kasekete. Masho sakarama. Rodezekesheke. Wala usilie tena. Msiba wa baba yako na mama yako umefutika kwa jina la Yesu Kristo. Wala usilie tena. Bwana ameufuta. Mnaweza mkarejea kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani ana ndugu yake anaumwa? Inawezekana sikusema, lakini una ndugu yako unajua anasumbua, imefika mahali imekwama. Nyosha mkono mahali ulipo. Chukua hatua, simama juu. Mahali ulipo. Shika mahali huyo ndugu anapoumwa. Mwambie Bwana, nasimama kwa niaba ya ndugu yangu. Naachia uponyaji sasa. Naachia uponyaji sasa. Chochote kinachomsumbua ndugu yangu ambacho Bwana hujakifunua lakini wewe unakijua, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Pepo ugonjwa tawanyika. Pepo ugonjwa tawanyika. Tawanyika. Uliye kwenye radio na unatusikiliza na una ndugu yako, weka mkono mahali alipo. Natangaza uponyaji kwa huyo ndugu anayepokea uponyaji sasa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Pepo achia, toka. Hama ndani yake. Hilo ni hekalu la Bwana. Magonjwa yote tawanyika kwa jina la Yesu. Nasema tawanyika kwa jina la Yesu. Huna nafasi tena. Asante Yesu kwa sababu umeponya. Asante Yesu kwa sababu umeponya. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Amen. Kuna watu wana kiu za uzinzi na zimewashinda. Biblia inasema uzinzi wa sherati ni dhambi. Lakini umekuwa ukijaribu kuacha, haiwezekani. Umekuwa ukijaribu kutoka kwenye hiyo mitego. Kuna yule ndugu anajijua tayari ambaye tumesha. Kuna wengine mmefika mahali hamuwezi kujikwamua kwenye masturbation. Ni dhambi, lakini ni mtego umekushika na hauwezi kutoka. Ukijua una shida hiyo, baada ya hapa njoo tuonane. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiu zote zinazokufunga, kiu zote zinazokuzuia, iwe ni kiu ya pombe, iwe ni kiu ya uzinzi, iwe ni kiu ya aina yoyote ile iliyokufunga, Bwana na aiyeyushe sasa. Bwana na aiyeyushe sasa. Nasema Bwana na aiyeyushe sasa, katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi. Pigie Bwana makofi makubwa sana. Amen, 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 amen. Wakati huu nikuletee muda mzuri wa kumtolea Bwana matoleo.
Andaa sadaka yako mahali ulipo. Andaa sadaka yako nzuri ambayo Bwana amekubariki nayo. Wakati waimbaji wanatuandalia wimbo mzuri, utapokea bahasha, weka bahasha yako humo, na Bwana atakubariki sana wakati unaendelea kumtolea Bwana. Swala la kumtolea Mungu tunapokuwa na ibada ni jambo la msingi sana. Hatuwezi kumwacha kumtolea Bwana. Kwa hiyo chukua sadaka yako vizuri. Chukua sadaka yako vizuri. Weka sadaka yako vizuri. Waimbaji mtatupatia wimbo mzuri kabisa, na mimi nitaombea sadaka hizo. Alafu nitamleta mtu anayehusika na kuendelea, ataendelea. Alafu nitabaki na watu ambao watakao kuwa na shida, wataniona, nitakuweko hapo kidogo. Tutajaribu kufanya namna ambayo itakayokusaidia Bwana aweze kukubadilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo huo nikuletee matangazo machache. Kesho tutakuwa tuna semina na inaendelea kwa hatua ya pili, na Bwana atakuwa kutufundisha mambo mazito na mazuri kuelekea nyakati za mwisho ambayo yatakusaidia sana. Semina hizi si mara nyingi zinatokea sana, na Mungu anaporuhusu zitokee, ni semina zinaandaa mazingira ya watu kuwa tayari kuelekea Yesu anapokuja. Nataka kukuarifu Yesu yuko tayari, lakini tunahitaji kufanya maandalizi kabla ya Yesu kuja. Kwa hiyo alika mwenzako, msisitize yule anayeweza kusikiliza, share hizo link kwa watu mbalimbali, ili Bwana akupe nafasi ya kusikiliza ulipokuwa nyumbani ama kwa wewe unayekuja hapa. Endelea kualika watu, endelea kuambia watu tuko tunajifunza maneno ambayo Bwana atayabadilisha ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua sadaka yako mahali ilipo, niiombee sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya sadaka hizi Kristo ambazo wanao wamezileta machoni pako. Umewapa sadaka hizi Bwana wakutolea wewe, ili Bwana kwa namna moja au nyingine wewe upokee heshima. Kila aliyenyanyua mkono wake kutolea Bwana, umbariki sasa. Na zibariki sadaka hizi Bwana, uzipokee wewe. Sadaka hizi ni kwa ajili ya wakati ambao Bwana injili yako itapelekwa na injili yako itafikishwa kwa watu ambao hawajafikiwa. Kila anayetoa Bwana, injili inapohubiriwa akakumbuka kwa sadaka yake. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu nimeomba na kuamini. Pokea sadaka hizi katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina. Amen, amen, amen.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana. Shangilia, piga kelele, shangilia, sifu Bwana. Shangilia, piga kelele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya semina ya leo. Tunashukuru kwa